Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike na komenti zako. Wewe kama mtazamaji wetu ndiyo muhimu zaidi ya hata habari zetu, kwani komenti zako zinatufahamisha tujue wapi tumetoka, wapi tunaelekea na kipi wapenzi watazamaji wetu wanakitaka. Na sisi kama Wanavumbua TV, sisi kazi yetu ni kutafuta habari, na tunachoangalia ni kwamba habari gani ambayo watu wanaitaka na habari gani ambayo kwa kipindi hiki ndiyo inauza. Naam, tukizidi kulizungumzia hilo ni kwamba kama unavyojua kwa sasa mbilinge mbilinge, mambo fukutu fukutu, michongo michongo, yani harakati zote katika soka la Tanzania na la kimataifa, Afrika nzima, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla limebezi katika usajili, kwani ligi zote duniani karibia zimesimama, yani ukiachana na ligi ambazo kiukweli inawezekana zinachezwa katika dunia nyingine. Hizi tunazungumzia ligi kama za Uchina na sehemu nyingine ambazo inawezekana mpaka saizi wazee wa kubeti bado wanajua ligi gani inacheza, ligi gani ipo hai, ligi gani inatumika vizuri. Naam, tukija katika soka letu la Bongo, soka la kistaa, soka ambalo halina figisu figisu, soka ambalo liko katika damu zetu kiasi kwamba hata kama hakuna mdhamini sisi tunaendelea na ligi tu, yani kiasi kwamba mdhamini mwenyewe ndo atakayetafuta njia kwamba aje au asije. Hiyo katika vipimo vya kimataifa vimekuja kudhihirisha kwamba watu wanaoongoza kwa kulipenda soka duniani ni watu wa Tanzania, na ndio watu ambao wanajua kujali maslahi ya wachezaji na mashabiki wao kwa ujumla. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tumezidi kupiga kambi katika klabu ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, yani tunazungumzia kijukuu, timu kongwe kuliko zote barani Afrika. Hii sio nyingine ni Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam ambayo imeongelea kwamba imeingia kandarasi iliyo rasmi na mchezaji wa Nkana FC ya Zambia, si mwingine ni huyu, si mwingine ni mchezaji anaitwa Walter Bwalya. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tushazeta hizi habari, lakini kwa leo tumepenyezewa mkataba unaoonyesha kwamba kiasi anachochukua Walter Bwalya wa Zambia ni kiasi cha kutosha, na ili kuonesha kwamba ni mchezaji wa kimataifa ni kwamba anachukua takribani milioni 16 kwa ushee, yani hiyo ni baada ya kukatwa kodi, kwani wanazungumza mkataba wake unaelezwa mshahara kwa mwezi wa Walter Bwalya ni milioni 20, lakini akipunguzwa punguzwa na kukata kodi kama unavyojua kwa wale watumishi wa serikali kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu mpe Mungu, ni kwamba Kaisari chake anayochochukua ni takribani milioni 5, na hivyo kumwacha Walter Bwalya akibaki na milioni 16 kibindoni ambazo haziguswi, na hizi kumfanya astarehe na kuishi maisha ya kifahari na kujivunia kiwango chake cha soka. Na hiyo imeleta motisha kwa wachezaji wengi wa Kitanzania na maswali mengi kwamba kwa nini wachezaji wa Kitanzania wengi hawana mishahara mikubwa wakati kazi yao pia uwanjani ni kubwa. Hii imeongelewa kama wachezaji kama akina John Bocco Adebayo, akina Ibrahim Ajibu na wengine wengi wameonyesha viwango vikubwa kabisa, akina Feisal Salum Fei Toto, akina Jonas Mkude, lakini mishahara yao sio mikubwa kiasi kwamba kuwafanya waishi maisha ya kawaida tofauti na wachezaji ambao wanakuja kusaini. Naam, sisi kama Wanavumbua TV leo kazi yetu ilikuwa ni kukuletea ujue mshahara anaopokea Walter Bwalya baada ya kuingia kandarasi ya kuchezea Yanga takriban miaka 3, ni kwamba Taslim atapokea kiasi kisichopungua milioni 16. Hii inawafanya wabongo nao watafute soka, watafute sehemu mbalimbali za kucheza soka barani Ulaya na sehemu nyingine nyingi, ili kuweza kupokea mpunga mrefu kama wachezaji wa kigeni ambao wanajikita katika soka la kibongo. Sisi kama Wanavumbua TV tunazidi kuwapa hamasa wachezaji wetu kwamba hawajachelewa na wanatakiwa kukaza buti, kwani soka haina mwenyewe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.